بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رحمه الله: الحديث 28 عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Ni hadithi ya 28 min al-arba'in an-nawawiyya, na ndiyo hadithi ya majlis ya leo. Tuisome tena kwa kuifasiri kwa ufupi, kisha turudi kwenye vile vipengele vitatu ambavyo huwa tunapitia kwenye kusherehesha hadithi kwa kawaida. An Abi Najih, msimuliaji wa hadithi ni Abu Najih ambaye ni Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu, qal, amesema: wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitupa waadhi Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, mau'izatan, waadhi ambao au mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, nyoyo zetu ziliingiwa na hofu kwa mawaidha hayo, wadharafat minha aluyun, na macho yetu yakabubujikwa na machozi kwa mawaidha hayo. Faqulna, tukasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, haya mawaidha tunaona ni kama vile mawaidha ya muagaji, ya mtu anayaga. Faausina, hivyo basi tuusie. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, usikum bitaqwallahi azza wa jal, na kuhusieni yafuatayo. La kwanza, na kuhusieni ucha Mungu, mcheni Allah mtukufu. Wasam'i wat-ta'a, lakini vile vile na kuhusieni usikivu na utiifu kwa viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama atakayekuwa mtawala wenu atakuwa mtumwa, kuweni wasikivu kwake na watiifu. Fa innahu man ya'ish minkum, hakika yule ambaye atajaliwa maisha marefu miongoni mwenu, umri wake ukasogea kidogo, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kushuhudia ikhtilafu nyingi, tofauti nyingi. Fa alaikum, basi muda huo jilazimisheni, bisunnati, na muongozo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na muongozo wa makhalifa wangu waongofu, almahdiyin, walioongoka na kuongozwa na Allah subhanahu. Addu alaiha bin nawajib, zing'ang'anieni, zikamateni hizo sunna na huo muongozo kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na jitahadharini na mambo yaliyozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani kwa hakika kila lililozushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu au ni sababu ya kupotea. Hadithi anayepokea Abu Daud kwenye sunani yake na alimamu Tirmidhi kwenye sunani yake au jami'i yake, mwenyewe anaita pia aljami'. Waqala, na akasema alimamu Tirmidhi, hadithun hasanun sahih, hadithi hii ni nzuri na ni sahihi. Hadithi hii kama zilivyo hadithi zote kwenye al-Arba'in an-Nawawiyya ni hadithi ambazo Zimekusanya jawami'u kalimi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno ya hikma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, maneno mafupi lakini yenye maana pana. Kama ilivyo kawaida, tuanze na kipengele cha kwanza ambacho ni tarjamatu rawi, kumtambulisha kwa mukhtasari mno mpokeaji wa hadithi hii, na kwa bahati ndio mara ya kwanza anatajwa kuanzia hadithi ya kwanza. Leo ni hadithi ya 28, ndio kwa mara ya kwanza mpokeaji huyu jina lake linaonekana, Abu Najih Al-Irbad ibn Sariya. Abu Najih Al-Irbad ibn Sariya As-Sulami min ahli as-Suffa. Wanasema huyu sahaba ni katika ahli as-Suffa. Ahli as-Suffa ni masahaba ambao wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wanaishi msikitini, wametoka maeneo mbalimbali, lengo ni kuchukua ilmu kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo walitengewa sehemu katika msikiti wa Mtume ikawa ndiyo makazi yao. Hiyo sehemu inaitwa Suffa, Kiswahili unaweza ukasema varanda. Kwa hiyo walikuwa takriban watu kama 70 wanapungua au wanazidi, na kiongozi wao alikuwa ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Kwa hiyo miongoni mwa hao ahlu Suffa alikuwemo vile vile Abu Najih al-Irbad ibn Sariya. Na hao ahlu Suffa wana matukio mbalimbali yanayowahusu wao pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, matukio ambayo yana mafunzo mengi, lakini kwa kuwa tunaparaza tuishie kwenye kuparaza. Qalu wa huwa ahadul bakkain, na huyu ni mmoja katika wale masahaba waliopewa jina kwamba ni waliaji, albakkain, masahaba waliaji. Masahaba waliaji ni wale ambao walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu wakiwa wanafanya maandalizi kwenda katika vita vya Tabuk. Ni vita ambavyo watu walijiandaa wakiwa na wakati mgumu, jua lilikuwa kali, lakini mifuko vile vile pia haikuwa madhubuti. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazito, lakini pia kipindi chenyewe kilikuwa ni kipindi kigumu. Kwa hiyo wako baadhi ya masahaba ambao walishajika wakawa tayari kushiriki kwenye vita, na vita vinahitajia masrufu, angalau uwe na kipandwa na uwe na baadhi ya vitu ambavyo utatumia safarini pamoja na vile ambavyo utaacha nyumbani. Kwa hiyo likaja kundi la baadhi ya masahaba, wao wako tayari lakini hawana uwezo, hawana masrufu, hawana vipandwa, hawana masrufu mengine ya kutumia safarini au ya kuacha nyumbani. Wanasema ni kundi takriban la watu 7, miongoni mwa hao walikuwemo Abu Najih Al-Irbad ibn Sariya. Wakaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakamwambia ya Rasulullah, ihmilna, ewe Mtume wa Allah, tubebe sisi, tunaomba tu usafiri ili tuweze kushiriki na wewe, kama kuna sehemu tunaweza tukapata farasi, tuko tayari. Bwana Mtume akawaambia, kwa kweli tunahitaji wanajeshi, lakini hatuna zana za kuwapa ili watumie, tunafanyaje? Ikabidi wabaki. Kwa hiyo wakaondoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ile hali macho yao yanabubujikwa na machozi. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa udhuru kwamba nyinyi kweli mna nia ya kutoka, lakini madamu uwezo uko chini tumewasamehe. Sababu katika vita vya Tabuk, kwa ule ugumu wa wakati, wako baadhi ya watu waliamua kutokwenda kwa maksudi, na wale walioamua kutokwenda kuna makundi mawili. Kuna kundi waliamua kutokwenda kwa uasi tu, na sehemu kubwa walikuwa ni wanafiki, na wapo baadhi ya waumini ambao walijichomeka labda. Lakini kundi la pili hawakuenda na walitoa maelezo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakaruhusiwa. Laisa ala dhuafai wala ala almardha wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala almuhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Kundi la kwanza wale watu wazima, wagonjwa, walikuwa na dharura. Lakini vile vile lilipatikana kundi la tatu la kujitegemea, baadhi ya waumini ambao hawakuhudhuria kwa uvivu tu, wakiwemo wale masahaba watatu, miongoni mwa hao ni Ka'b radhiallahu ta'ala anhu, Ka'b, Hilal na Murara.
Hawa hawakuhudhuria kwenye vita na kilichowakwaza wala hazikuwa sababu za kisheria. Kwa hiyo Bwana Mtume aliporudi ilikuwa ni kipindi sasa wale ambao hawajatoa dharura zao kwenda kumueleza Mtume kwa nini hawakwenda. Wanafiki wote wakadanganya, Bwana Mtume akawa anawakubalia, he wallah, he wallah, he wallah. Hawa masahaba watatu wakasema hapana, hata tukidanganya tutakuja kuumbuka, ngoja tuseme ukweli, liwalo na liwe. Wakamwambia, ya Rasulullah, hakuna kilichotuzuia ambacho kinaweza kuwa ni udhuru wa kisheria, ni uzembe wetu tu. Sasa ukweli wao ukawa gharimu. Bwana Mtume akawaambia, kama hivyo ndivyo, subirini mpaka nipewe maelekezo niwafanyeje. Hao ndio wale masahaba watatu ambao walikaa takriban siku 50. Na kila siku zinavyoongezeka hali inazidi kuwa ngumu. Ilifika wakati mpaka Bwana Mtume akapigwa na marufuku kuitikia salamu zao. Yaani wakikusalimia hakuna kuitikia. Na hata Mtume akimsalimia alikuwa haitikii. Hatua iliyofuata wakatenganishwa na wake zao, kwamba kila mmoja akae mbali na mkewe, ndio tumewaacha ya Rasulullah. Akasema hapana, mmetenganishwa tu. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja min Allah illa ilayhi. Kwa hiyo Al-Irbad ibn Sariya ni katika lile kundi ambalo walitoa udhuru, kwa sababu walikwenda ili washiriki, lakini ikawa masurufu hayatoshi, wakaruhusiwa kubaki mjini. Hawa waliondoka kwa Mtume wakiwa wanalia. Allah Azza wa Jalla anaeleza habari zao katika suratu At-Tauba, maana ndiyo sura ambayo imesimulia vita vya Tabuk kwa mapana. Wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazana alla yajidu ma yunfiqun. Kwa hiyo hawa walikuwa wanalia, wanalizwa na nini? Wamekosa fursa ya kutoka jihad, yani wamekosa fursa ya kufanya khairi, ndicho kilichokuwa kinawaliza. Ala kulli hal, wanasema katika hao masahaba saba walioondoka na kilio kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na Al-Irbad ibn Sariya. Yuqalu innahu rabi'u al-Islam, inasemekana kwamba yeye ni mtu wa nne kuingia katika Uislamu, wallahu alam, lakini alikuwa min as-sabiqin, kwa sababu kuna mmoja alishatangulia na ni Abu Dharr, tukasema na yeye ni wa nne katika Uislamu. Kwa hiyo namba hii inagombaniwa, lakini kwa mukhtasari ni katika wale Waislamu waliotangulia kuingia katika Uislamu. Na wanasema alikuwa na hamu mno ya kuonana na Allah mpaka ilifika wakati akatamani kifo, na alikuwa anaomba Allahumma kabirat sinni wa wahana azmi faqbidni ilaik, ewe Allah, nishakuwa mtu mzima mimi, mifupa imechoka tena, naomba unichukue, naomba unichukue. Taban bilmunasaba, haifai kutamani kufa pale unapokumbwa na matatizo, lakini kuna baadhi ya nyakati kutamani kufa inafaa, na tuliwahi kulizungumzia hili tukaeleza hata katika dua ambazo aliwahi kuziomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ya Allah, idha aradta biibadika fitna faqbidni ilayka ghaira maftun, ukitaka kuwatahini waja wako basi naomba unichukue kabla ya huo mtihani, kabla ya huo mtihani. Kwa hiyo hali ambayo ni marufuku kutamani kufa ni pale ambapo matatizo yamekuzonga ukahisi kwamba kufa ndiyo suluhisho. Kutamani kufa wakati huo ni haram. Ikiwa hakuna budi, Bwana Mtume katupa maelekezo, useme hivi: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani ma kanat alwafatu khairan li. Ewe Allah, niache hai kama kubaki hai ndiyo bora kwangu, na nifishe kama kufa ndiyo bora kwangu. Al-Irbad ibn Sariya katika miji ambayo aliishi ni pamoja na Sham, Hims. Alikufa mwaka 75 na baadhi ya hadithi zake zimepokewa kwenye As-Sunan al-Arba'a, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan An-Nasai na Sunan Ibn Majah. Kwa mukhtasari, haya ndiyo mafupi yanayomhusu Al-Irbad ibn Sariya. Anasimulia kwa kusema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mau'idha. Siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kutupa mawaidha.
Wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mau'idha, Bwana Mtume aliwahi kutupa mawaidha, na ilikuwa ni desturi yake taban kuwapa waadhi masahaba zake, lakini kana yatakhawaluhum bilmau'idha makhafata saamati alayhim, hakuwa kila wakati anawazungumzia tu mawaidha mawaidha mawaidha, hapana. Alikuwa anaangalia na mood zao, kwamba akiona kidogo muda huu anafaa kutumbukiziwa jambo anatumbukiza. Na hivi ndivyo anavyoeleza masahaba jinsi alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatakhawwaluna bilmau'idha makhafata as-sa'amata alayna, Bwana Mtume alikuwa anatutafutia muda wa kutupa mawaidha kwa kuchelea isije akatuoverdosi mpaka tukachoka. Sababu tabia ndio hiyo. Yani hata kwenye khairi mwanadamu kuna kipindi anakuwa na kasi, ukimpelekesha sana anakuacha mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uangalie jinsi gani utakwenda naye ili mnielewe vizuri. Asli ya swala zilikuwa ngapi wakati huo zinafaradhisha? Zilikuwa 50, eh? Lakini Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kabla hajashuka na mzigo huu, mzigo mkubwa hamwezi. Sijui ingekuwaje kama zingeshuka package kama ilivyo, ingekuwa saizi tushapiga kama tatu. Yani huu muda tumeongea tu hapa. Make 50, hebu zigawe usiku na mchana. Masaa yenyewe 24. Tuyafanya hata 25, maana yake kila nusu saa utakuwa unaswali. Kila nusu saa. Hizi tano kuna watu wamezipunguza. Wanapiga 4. Wengine wamepunguza kabisa swala moja kwa wiki. Kwa hiyo kweli hata yule ambaye anapenda kheri, lakini ikiwa bandika bandua inaweza ikafika wakati kidogo akachoka. Kwa hiyo hata kwenye mawaidha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuna muda alikuwa anafurahi na masahaba kama ndugu zake, lakini kuna muda alikuwa anatoa mawaidha na kuna muda alikuwa anaweza kuitumia siku nzima. Kama ni baada alfajiri anaongea mpaka dhuhuri, baada ya dhuhuri mpaka alasiri. Ilikuwa inatokea, lakini ni mara chache mno. Wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume aliwahi kutupa mawaidha. Mawaidha haya wanasifia kwamba wajilat minha alqulub, e khafat minha alqulub, tuliingiwa na hofu kwa mawaidha aliyotupa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Taban ndiyo sifa ya muumini, kwa sababu ndani ya mawaidha kuna kukumbushana moto, kuna kukumbushana vile vile pepo, na muumini akivisikia hivi inakuwa ni sababu ya imani yake kupanda, na imani ikipanda ndiyo moyo unaingiwa na hofu. Al-Hanzala anasema niliwahi kukutana na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, nikamwambia ewe Abu Bakar, nafaqa Hanzala, nahisi kama vile Hanzala amekuwa mnafiki. Abu Bakar akamuuliza kwa nini unahisi hivyo? Akamwambia kwa sababu tunapokuwa mbele ya Mtume anatukumbusha habari za pepo, moto, maneno yanatuingia kama vile hivi viwili tunaviona na imani inapanda, lakini tukitoka tu kwa Mtume tumeingia kwenye biashara, watoto, sijui nini na nini, mke, nani na nani. Yani ile hofu tuliyokuwa nayo mbele ya Mtume ni kama vile inapukutika kabisa. Huu si utakuwa unafiki huu? Yani kwa nini imani inapanda mbele ya Mtume, tukiwa mbali na yeye inashuka? Huu utakuwa unafiki. Abu Bakar akamwambia kama ndio hivyo, mbona hata mimi niko hivyo? Hata mimi nitakuwa mnafiki basi. Hebu twende kwa Mtume tukathibitishe hili. Wakaenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mzungumzaji akawa ni Hanzala. Ya Rasulullah, nafaqa Hanzala, kulikoni? Akamsimulia. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Hanzala pamoja na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhuma, hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa maana kuna wakati kwa mujibu wa mazingira na maneno unahisi kabisa yani imani imepanda, na unaweza ukaazimia kwamba kuanzia leo maasi ya fulani na fulani sitafanya, lakini ukitoka tu kawiki unajikuta umerudi kule kule. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, ewe Hanzala, lau mngelikuwa mnadumu huko nje na hali mnayokuwa nayo mkiwa hapa, basi mngesalimiwa na malaika mkiwa barabarani, mngesalimiwa Na malaika mkiwa barabarani. Yani imani mnayokuwa nayo mbele yangu, kama mnakuwa nayo mpaka mtaani mngesalimiwa na malaika. Walakin ya Handhala sa'atan fasaa, lakini ya Handhala utaratibu ulivyo, kuna muda kidogo inapanda, kuna muda kidogo inashuka. Ikishuka isiishe, lakini kucheza kupo. Yazidu bitaa wa yanqusu bilma'siyah. Kwa hiyo waliguswa na mawaidha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka nyoyo zao zikaingiwa na hofu, na hii ni alama ya imani. Yani almu'min kuna maneno akiyasikia lazima yamkune, aingiwe na hofu katika moyo wake. Lakini wewe pigwa dozi utakavyopigwa uko vile vile, kidogo utakuwa una walakin. Allah azza wa jalla anatueleza sifa za waumini fi surati al-Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini ni wale ambao Allah anapotajwa nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Hata anapoambiwa ittaqillah, lile neno Allah linamfanya abadilishe maamuzi. Kama alikuwa anataka kuleta maamuzi ya ajabu, muogope Allah, wajilat qulubuhum. Na mnao mfano mzuri, kisa cha wale watu watatu ambao walikuwa safarini, pakaanza kunyesha mvua, wakajistiri kwenye pango, pango likaziba. Ikawa ni muda kila mmoja muombe Allah kupitia matendo yake mema aliyoyafanya. Mmoja akataja aliyoyataja kwamba alitaka kufanya uchafu, lakini alipoambiwa ittaqillah, kweli ile neno Allah likamtia hofu na uoga, akabadilisha maamuzi kutoka kwenye maamuzi mabaya akaenda kwenye maamuzi sahihi. Kwa hiyo masahaba nao waliguswa na nasaha za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema ni mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, lakini pia wadharafat minha aluyun, na macho yakabubujikwa na machozi, tukalia pia. Kwa hiyo kulia kwa ajili ya Allah pia kupo, kulia kwa ajili ya Allah kupo. Masahaba walilia khaufan min Allah, kwa yale maneno aliyoambiwa kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya wao kulia. Na kulia kwa ajili ya Allah ni katika sababu zinazomwepusha mja na adhabu ya moto. Qala alayhi salatu wassalam, ainani la tamassuhuma an-nar, macho mawili hayataguswa na moto. Sio la kulia na la kushoto, macho mawili kwa maana macho ya aina mbili. Na hapa limetajwa jicho, lakini anayekusudiwa ni mwenye jicho. Kwa lugha nyingine watu wa aina mbili, lakini Bwana Mtume ikataja jicho kwa kuwa amali yenyewe inahusiana na jicho. Ainani la tamassuhuma an-nar, macho mawili hayataguswa na moto. La kwanza, ainun bakat min khashyati llah, jicho ambalo limelia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jicho la pili, wa ainun batat tahrisu fi sabilillah, au kama qala alayhi salatu wassalam, jicho ambalo limekesha likiwalinda watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kulia kwa ajili ya Allah ni katika ibada na ujira wake ni mkubwa, sababu kulia ni ishara kuonyesha kwamba wewe ni dhaifu mbele ya Muumba na huna namna zaidi ya kuonyesha udhaifu wako kwa kububujikwa machozi kwenye macho yako. Wadharafat minha aluyun, lakini kwa sharti kulia huko kuwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio unalia ili watu waone fulani ana iman, fulani mcha Mungu, masha Allah. Na kulikuwa na masahaba ambao ni sifa yao hiyo, nyoyo zao ni nyepesi, ni wepesi wa kuathirika. Akianza kusoma tu mtu anaanza kulia. Na taban kinacholiza ili uisabike umelia kwa ajili ya Allah ni pale unapojua uhalisia wa labda wa adhabu za Allah, ukali wa adhabu za Allah na udhaifu wako kustahimili hizo adhabu. Lakini upande wa pili unaangalia madhambi uliyoyafanya. Yani ukiangalia madhambi kama vile unastahili kuingia huko, lakini uwezo wako huwezi kustahimili hizo adhabu, inakuwa ni sababu ya machozi kukutiririka. Baadhi ya masahaba walikuwa usiku kucha mtu anasoma Qur'ani analia. Yuko mmoja aliwahi kuisoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, ilimliza. Maana ya aya, maana sisi mpaka tutafsiri ndio tunaelewa. Mara nyingine hata tunachelewa kulia tunapoisoma Qur'ani.
Anyway, kuna feeling unazipata, lakini yule ambaye anajua maana amekutangulia kidogo. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Mara nyingine ili tulie lazima tupate kiongozi wa kutubusti. Ni labda imamu anaswalisha zimemgusa kwa sababu anajua jua kidogo maana, akaanza kulia na sisi tunaweza kumsindikiza. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, maana yake watu watakuja kudhihirikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hayakuwa kwenye hisabu zao. Yani kuna vitu tunafanya tunahisi vimeisha, lakini mbele ya Allah vitakuja kuletwa na tutakuja kuhesabiwa. Kwa hiyo huyu sahaba alipoisoma hii aya akafikiria, nimefanya vingapi ambavyo labda nimeshasahau, lakini Allah anasema vitaletwa, hata vile ambavyo hujadhania. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu kana raqiqa alqalb, idha qara'a alquran baka. Abu Bakar alikuwa naye ni mwepesi mno wa kulia. Yarhamuka Allah baada qawlika alhamdulillah. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamsifia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kwamba arhamu ummati bi ummati, mtu ambaye ana huruma zaidi katika umma wangu ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, na alikuwa mwepesi mno wa kutokwa na machozi. Wakati Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaumwa, yale maradhi yake ambayo ilikuwa ndio sababu ya kifo, ilifika wakati akamwambia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, waambie watu wamwambie Abu Bakar awaswalishe watu. Muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakar awaswalishe watu. Kwa ni kama vile Bi Aisha sijui hakulitaka hilo, akasema ya Rasulullah innahu raqiqul qalbi idha akhadha fil bukai baka. Ya Rasulullah, Abu Bakar unamjua moyo wake mwepesi, akianza kusoma tu analia. Na kweli alikuwa hivyo. Bwana Mtume akasema muru Aba Bakrin falyusalli binnas, nimesema mwambieni Abu Bakar awaswalishe watu. Bi Aisha akarudia, Bwana Mtume tena akarudia muru Aba Bakrin. Mara ya mwisho akamwambia yeye mwenyewe muri Aba Bakrin falyusalli binnas, wewe sasa kamwambia Abu Bakar awaswalishe watu. Inna kunna sawahiba Yusuf, nyinyi mnafanana na wale wanawake waliokuwa na Yusuf. Inna kunna sawahib Yusuf, maana yake nini? Si tunajua kisa cha Nabiullah Yusuf na vitimbi vya wale wanawake, lakini kinachokusudiwa inna kunna sawahiba Yusuf, mkitaka lenu nyinyi lazima liwe kwa gharama yoyote. Ndio tabia za wanawake, wakitaka lao lazima yani liwe. Mwanamume atamgomea kila mtu, lakini mke wake. Kwa hiyo anasema ukitaka kufika kwa bwana fulani pitia kwa mkewe. Inawezekana ukapita kwa best friend wake asimuelewe, lakini ukieleweka tu na mama mwenye nyumba, kiulaini, unaambia wewe njoo kesho asubuhi. Inawezekana, lakini huyu bwana ninavyomjua, wewe njoo kesho. Na kesho utakuja, ameshapigwa kipindi, ameelewa hicho kilichotakiwa, alhamdulillah kimekamilika. Inna kunna sawahib Yusuf. Yani ili tuelewe vizuri, muangalie yule mama yule Imraatul Aziz. Yeye lengo lake alikuwa anamtaka Nabiullah Yusuf. Kamfanyia hila, kamfanyia hila mpaka wamekuja kufumaniwa. Bado hata mapendekezo aliyoyatoa yalikuwa yanaonyesha bado anamhitajia Yusuf. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Yani yeye ndo mtuhumiwa alafu apendekeza adhabu. Ulionapi? Yesu ndo alokamatwa. Alitakiwa anyamaze labda yeye na Yusuf, alafu mahakama iangalie kwamba tunafanyaje. Lakini adhabu pia akapendekeza yeye. Maana adhabu yenyewe ina upendeleo. Ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Hakuna adhabu ambayo itamfaa yule ambaye anataka kuwafanyia mabaya familia yako isipokuwa moja kati ya mawili: fungwe jela au adhibiwe adhabu kali. Hakusema auliwe. Sawa sawa, aadhibiwe au afungwe. Maana zote hizi mbili atabaki kuwa hai tu. Hata akiadhibiwa atatibiwa, alafu atarudi kwenye kasri. Akifungwa atakwenda kumtembelea huko huko jela. Na ndicho kilichotokea. Kweli ikaonekana kesi hapa kweli bibie ndo ana makosa, lakini ndio hivyo.
Kimabavu Yusuf kasukumizwa jela. Yule mwanamama alikuwa anakwenda kumtembelea huko huko jela. Hivi inaweza kutokea kwa akili ya kawaida tu, yaani mtu labda kakuulia baba yako au kakufanyia chochote kibaya kwa familia yako, kafungwa kisongo huko, kila Jumapili unampelekea na chakula, unaenda mtembelea na chakula umpelekea. Ndicho kilichokuwa kinafanyika kwa Imraatul Aziz, inna kunna sawahib Yusuf. Lakini pia Bwana Mtume akasema inna kunna sawahiba Yusuf, kwa maana nyingine kwamba mwanamke anaweza akakuonyesha kitu lakini uhalisia ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo hapa Bi Aisha alikuwa anaonyesha kama vile tunakutakia kheri, Mtume kaswalishe mwenyewe, lakini inawezekana kuna agenda walishaipanga na Bi Hafsa. Ndio maana akaleta hii rai kwamba ya Rasulullah, baba asiswalishe kwa sababu baba ana 1 2 3 4 5. Ala kulli hal ni sifa aliyokuwa nayo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kana kathira albuka, na wengi katika masahaba na baadhi ya wema waliotangulia. Wadharafat minha aluyun, na haya mawaidha tuliyopewa macho yetu yalibubujikwa na machozi. Faqulna, tukasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, ni kama vile haya mawaidha ni mawaidha ya mtu mwenye kuaga, sababu yaliyoathiri sana, yaliwakuna, yaliwaingia, na wakaona yani namna ya uzungumzaji wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kama vile uko tofauti na siku ambazo anazungumza nasi. Kwa hiyo wanasema ni kama vile machale aliwacheza, wakaona hapana, zungumza hii sio zungumza ya kawaida, inawezekana kuna kitu. Kwa hiyo wakajiongeza wakasema ya Rasulullah, kaannaha mau'izata au mau'izatu muwaddi'i, haya mawaidha ni kama vile mawaidha ya mtu mwenye kuaga. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi ni moja kati ya mawili, walimuelewa mtume kwa staili ya uzungumzaji wake kwamba haya maneno ni maneno ya mtu ambaye umri wake uliobaki sio mrefu tena, au inawezekana bwana mtume kaeka wazi kabisa kwamba jamani, ndio mawaidha yangu ya mwisho mwisho. Kwa hiyo wao wakaona watumie fursa kuomba kingine. Na taban masahaba walikuwa wanamuelewa mtume mbele zaidi, pamoja na kwamba walikuwa wanatofautiana pia katika kumuelewa. Wako ambao walikuwa wanaelewa dhahiri ya maneno, lakini wengine wanaelewa mbele ya maneno, na watu hutofautiana katika uelewa. Kwa hiyo hata masahaba walikuwa hivyo, mwingine anaelewa moja, mwingine anaelewa mpaka 11. Yani mfano Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alikuwa bwana mdogo wakati huo, lakini alikuwa mashallah kichwa kimejaa, na Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia milango ya fahamu kwa dua aliyoombewa na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yeye alielewa Suratu an-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fathu ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Alielewa kwamba hili ni tangazo la kifo cha Mtume alayhi salatu wassalam. Wengine wakaelewa kwamba hapana, hii ni bishara kuwa Uislamu utaenea. Yeye akaelewa zaidi ya hapo, manake Uislamu ukienea, huyu aliyepewa kazi ya kueneza Uislamu sikashamaliza kazi, kwa hiyo kinachobaki ni kurudisha tu makabrasha. Yeye alielewa hivyo, na uelewa huu ulikuwa ni uelewa sahihi. Umar ibn al-Khattab akamuunga mkono akasema, ulivyoelewa ndivyo nilivyoelewa na ndivyo inavyotakiwa kueleweka. Siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuambia masahaba, inna abdan min ibadillah khayyarahu Allahu baina zaharati dunya wa baina ma inda Allah fakhtara ma inda Allah. Kuna mja wa Allah, Allah amempa moja kati ya khiari mbili, achague starehe za duniani au achague neema zilizopo mbele ya Allah. Huyu mja akachagua neema zilizopo mbele ya Allah. Khalas, Mtume kamaliza. Abu Bakar akaonekana ameanza kulia. Watu wakashangaa, analia nini huyu Abu Bakar? Mbona maneno ya kawaida tu kazungumza Mtume?
Abubakar akamwambia hapana, alichokisema Mtume, kuna mja akapewa khiari kati ya dunia na akhira, akachagua akhira. Mnafikiri mja huyo ni nani kama si Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo hili ni tangazo kwamba kifo cha Mtume kimekaribia. Bwana Mtume akasema ndiyo. Anasema mpokeaji wa hadithi, hivyo basi Abu Bakar Siddiq akawa anaelewa zaidi maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqulna ya Rasul Allah kaannaha mau'izatu muwaddi'in. Masahaba wakaelewa kupitia mazungumzo ya Mtume alayhi salatu wassalam ni kana maneno ya mtu ambaye maisha yake si marefu tena. Kaannaha mau'izatu muwaddi'in, ni kama vile waadhi huu ni wa mtu mwenye kuaga. Fa ausina, hivyo basi tunaomba utuusie. Wakaomba kupewa wasia, waambiwe mambo mazito ambayo watayafanyia kazi baada ya kufariki au kuondoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakatumia hii kuwa ni fursa, na taban kuomba wasia kutoka kwa watu wanaodhaniwa kheri ndivyo inavyotakiwa. Unapokutana na mtu ambaye unamdhania kheri, basi si vibaya ukaomba akuhusie, hasa panapokuwa na jambo limekutinga na unahisi huyu inawezekana akawa ni ahli, ni mtu sahihi wa kumweleza jambo lako na kumtaka ushauri wake. Fa ausina, niusie. Qal, au tuusie. Bwana Mtume akasema usikum bitaqwallahi azza wa jalla. La kwanza na kuhusieni ucha Mungu. Taban na wasia wa ucha Mungu tumeuzoea, wala hauhitaji sherehe, lakini min ahami alwasaya, ni katika wasia muhimu. Ndiyo maana Bwana Mtume hapa pia kaanza nao, usikum bitaqwallahi, na kuhusieni ucha Mungu. Kwa hiyo kuhusiana ucha Mungu ndio wasia wa kwanza wanaohusiana wacha Mungu. Ili uhusiwe ucha Mungu sio lazima uwe muovu unanuka madhambi, hapana. Hata ukiwa mcha Mungu wewe ndiyo mtu sahihi wa kuhusiwa ucha Mungu. Kwa hiyo anayekuhusia ucha Mungu haina maana amekudhania mabaya, kwamba mche Mola, haina maana kwamba labda kuna sehemu alikuona, inawezekana, lakini pia panua dhana yako kwamba amenihusia hivi kwa kunidhania kheri, kwa sababu watu wa kheri katika wasia wanaohusiwa ni pamoja na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume mwenyewe kahusiwa ucha Mungu, ya ayuha nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Tena aya ya kwanza katika suratul Ahzab, ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe mtume wa Allah mche Allah. Bwana Mtume hajiuliza ni mche kwani nina shida gani? Nimefanyaje? Anapokea tu huo wasia. Lakini kuna baadhi ya watu idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam. Kuna wengine wakihusiwa ucha Mungu basi inakuwa ni mada nyingine. Usikum bitaqwallah, hapa hitaji kisimamo kirefu sababu ni wasia ambao tunahusiana kila uchao. Umuhimu tutambue kwamba wasia wa ucha Mungu ni wasia muhimu sana sana sana. Wasam'i wat-ta'a, lakini vile vile na kuhusieni kuwa wasikivu na watiifu. Wasikivu, watiifu. Wasikivu kwa nani? Watiifu kwa nani? Kwa viongozi wenu, watawala wenu, wasimamizi wa mambo yenu. Wasam'i wataa, na kuhusieni kuwa wasikivu watiifu liwulati umur, kwa viongozi wenu. Hii tafsiri ya viongozi tunaipata kwenye kipengele kinachofuata, wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama amiri wenu kiongozi wenu atakuwa ni mtumwa. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, wasia wa pili aliyotuhusia ni as-sam'u wat-ta'a. Na kwa viongozi, as-sam'u wat-ta'a kwa viongozi inaingia katika maana ya uchamungu. Usikum bitaqwallah, ukamilifu wa uchamungu ni pamoja kuwa mtiifu kwa wale ambao unatakiwa uwatii, lakini amekirudia hiki kipengele kwa umuhimu wake.
Viongozi ni watu muhimu kutiiwa, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Na katika masharti muhimu ni pale ambapo watatuelekeza katika yale yanayomridhisha Allah, lakini wakituamrisha katika maasiya, qala alayhi salatu wassalam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kiongozi muhimu kutiiwa, sawaan awe muislam ama asiwe muislam, madamu anachokielekeza hakipingani na sheria. Kiongozi ni wajibu kutiiwa akiwa muislam, hata kama anafanya maasiya. Maasiya yake yanamuhusu yeye mwenyewe, lakini sisi tutekeleze wajibu wetu kwake yeye. Wajibu wetu ni kuwa watiifu kwake, na yeye wajibu wake ni kuwa mtiifu kwa Mola wake. Kama atamuasi Mola wake, isiwe sababu ya sisi kumpinga katika amri zake, madamu amri zake hazipingani na sheria ya Allah Azza wa Jalla. Tunaelewana vizuri eh? Qala alayhi salatu wassalam, isma wa ati', kuwa msikivu na mtiifu kwa kiongozi. Wa in daraba dhahraka wa akhadha malak, hata kama atakupiga na atakupora mali yako, hata kama atakupiga na atakupora mali yako, isma' wa ati', kuwa msikivu na kuwa mtiifu. Kuna vitu ukiviangalia tumeelekezwa na Mtume ni kama vile udhalili fulani, kunyanyaswa hivi, lakini Bwana Mtume anasema tuwe watiifu, sababu sheria inaangalia mambo kwa upana wake. Wanasema kuna viongozi wa aina mbili lazima waheshimiwe. Viongozi wa aina mbili lazima waheshimiwe. Siku hizi wanasema viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Lakini lugha sahihi si viongozi wa dini, ni wanachuoni. Sawa sawa? Wanachuoni wanatakiwa waheshimiwe na watawala, sio wanasiasa. Watawala wanatakiwa waheshimiwe. Kwa nini tunamheshimu mwanachuoni? Sababu mwanachuoni anabeba heshima ya dini. Alaysa kadhalika? Mwanachuoni anapoheshimiwa ni sababu ya dini pia kuheshimiwa. Anapodharauliwa dini pia inadharaulika automatic yani. Lakini mtawala naye lazima aheshimiwe, sababu akivunjiwa heshima anaweza kufanya maamuzi ambayo yatatugharimu sisi raia. Kwa hiyo inawezekana wewe mmoja umekerwa, endelea kukerwa na kuwa mtiifu, kwa sababu si atakuonea wewe mmoja, hata kama anakuonea itabaki kwako wewe mmoja, walhisabu inda Allah. Lakini inawezekana ukaidi utakaoibuka ukawakosti wengine ambao walikuwa hawahusiki. Ndio hikma ya sisi kutakiwa kuwa watiifu kwa viongozi, kwa kuangalia maslahi ya umma. Na siku zote mmoja tu anapokosea akaonyesha ukaidi, mara nyingi huwa hukumu haishi kwake, itakwenda kuwagusa na wengine. Tuna mifano mingi, mingine inawezekana si sehemu sahihi kuitaja hiyo mifano. Lakini kwa upande mwingine sasa, hawa wasomi pamoja na watawala, upande wa raia wanatakiwa waheshimu, lakini wao vile vile wasimame nafasi zao. Sio kwamba kiongozi wewe ni wa kuheshimiwa basi ukawa unafanya utakavyo. Hapana. Ukituamrisha tutakusikiliza, lakini na wewe pia chunga yale ambayo unatakiwa uyachunge shar'an. Tekeleza wajibu wako kama kiongozi, kwa sababu dhima yako kiongozi ni kubwa sana, tofauti na watu wanavyofikiria. Yaani sasa hivi uongozi ni dili, eti mtu anahonga kabisa apate uongozi. Wenzetu walikuwa wanaokimbia uongozi. Sijui inatokeaje yani. Sijui watu wanachukulia kirahisi kivipi. Yaani imagine wewe ni rais wa nchi, yani una dhima za watu wangapi? Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah kuhusiana na watu wangapi? Hii Tanzania tu hao wanaojulikana kwenye madaftari ni milioni 60 labda. Wasiojulikana inawezekana ni zaidi ya hapo. Allahu aalam. Hao wote ni Watanzania. Wewe unapambana kabisa, nataka kuwa rais wa hao Watanzania.
Hii shughuli utaiweza? Ni dhima unabeba, na wallahi utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanasifiana tu, kiongozi chaguo la Mungu, na wengine wakishaambiwa chaguo la Mungu basi kichwa kinapasuka hivi, kichwa kinavimba, mimi chaguo la Mungu. Ewe nenepa tu, wewe futuka, lakini utakwenda kuulizwa na huyo Mungu ambaye amekupa huu utawala, amekupa uongozi. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa awe muadilifu. Sifa muhimu za kiongozi, anatakiwa awe muadilifu, mtenda haki, msaada vile vile kwa wale ambao anawaongoza. Uongozi mtihani, kwa hiyo hutakiwi kuukimbilia, lakini Allah akikupa upokee na utendee haki kadri ya vile ambavyo Allah atakufanyia sahali. Na utaratibu wa Allah azza wa jalla kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wasalam, mwenye kuutolea macho uongozi huegemezewa kwake, anayeukimbia uongozi Allah akimpa anakuwa ni msaada kwake. Yule ambaye anautafuta uongozi kwa udi na uvumba, akiupata basi mipira hilo kaachiwa, atapambana nalo. Lakini yule ambaye hautaki uongozi, lakini watu wakaona huyu ana sifa za kuwa kiongozi, wakamwenganiza kwamba lazima wewe uwe kiongozi, tunakuona unafaa, basi huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamsaidia na akamfanyia sahali katika majukumu. Wasam'i wa ta'a, na kuhusieni kuwa wasikivu na watiifu kwa viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama atakayekuwa mtawala, kiongozi, amiri, abdun ni mtumwa. Ajma'a al-ulama'u anna al-'abda la yakunu lahu khilafa wala tathbutu lahu al-khilafa. Wanachuoni wameafikiana kwamba mtumwa hawezi akawa mtawala. Hapa tunazungumzia mtawala mkuu. Mtumwa katika sheria ya Kiislamu hawezi akawa mtawala, sababu yeye mwenyewe hajimiliki, atamiliki maslahi ya wengine. Mtumwa anamilikiwa, huwa wama yamlikuhu lisayidihi, yeye na anachokimiliki vyote ni miliki ya bwana wake. Kwa hiyo kama maslahi yake hayamiliki, atamiliki maslahi ya wengine? Haiwezekani. Lakini Bwana Mtume anasema kuweni wasikivu watiifu kwa kiongozi, kwa mtawala, hata kama atakuwa ni mtumwa. Kwa nini mtumwa ile hali kisheria mtumwa hawezi akawa mtawala? Wanasema ahlul ilmi, Bwana Mtume ikapiga mfano huu kuonyesha kwamba awe atakavyokuwa huyo mtawala ni lazima atiiwe. Haiwezekani mtumwa kuwa mtawala mkuu, lakini huu mfano akautumia Mtume kuonyesha kwamba mtawala awe atakavyokuwa lazima atiiwe, hata kama ni yule mtu ambaye mnamdharau kama mnavyomdharau mtumwa, anatakiwa atiiwe. Mifano kama hii inatumika kuonyesha uzito wa lile jambo. Mfano anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man bana lillahi masjidan walau kamafhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga msikiti hata kama una udogo wa kiota, kinaitwa kiota hii nyumba ya ndege, hata kama msikiti una udogo wa kiota, Allah azza wa jalla atamjengea nyumba peponi. Hivi kuna msikiti wa udogo huo? Hii sio tofali moja tu. Hakuna msikiti wa udogo wa namna hiyo. Lakini maana yake ni kwamba atakayejenga msikiti kwa kuchangia chochote, basi atapata fadhila, ujira, malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tafsiri ya kwanza ambayo imefasiriwa. Lakini wako baadhi ya wanachuoni waliokwenda mbali zaidi wakaifasiri kwa dhahiri yake. Sababu mtu kuchukua utawala kuna njia kadhaa. Kuna njia ya shura, amepewa uongozi na shura. Hii wanaita al-khilafa al-ikhtiyariyya. Yaani umetumika ule utaratibu wa kawaida. Inawezekana wewe ukawa kiongozi kwa kurithi. Kuna zile nchi za ufalme wanakuwa na prince, waliyul ahdi. Malik kingi yupo, lakini kuna yule ambaye atachukua hicho kiti kama kingi ataondoka. Hii ni njia sahihi. Lakini kuna njia ya shura. Njia ya shura kwamba kuna ahlu shura ambao ni ahlul hilli wal iqd, wale watu wa busara wenye uelewa. Baada ya kiongozi kufariki, wao wanakutana, wanasema kiongozi wetu atakuwa fulani. Wakimkubali huyo, watu wote wanakubali na wanampa bai'a.
Huu unaitwa uongozi wa khiari. Alafu kuna al-khilafa al-qahriya, ule uongozi wa mabavu. Uongozi wa mabavu. Uongozi wa mabavu mfano wake Tanzania tuna rais na safu ya uongozi imekamilika. Itokee sasa hivi labda nchi imevamiwa mfano na watu wowote wa ndani ya nchi au nje ya nchi, yakajiri yaliyojiri, pakafanyika mapinduzi huko juu, akatokea mwingine akajitangaza mimi ndio rais na kashikilia hatamu. Sisi huku chini huyo huyo atakuwa ndio rais wetu. Hatutamwambia hatukutambui, maana tukishamwambia hatukutambui atatuwashia moto na sisi. Kama hao wenye silaha akawawashia moto akawatimua, alafu akajitangaza mimi ndio rais. Sisi huku chini tutaambia he wallah wewe ndio rais. Kwa nini? Maana anayemuoa dada si ndio shemegi? Anayemuoa dada ndio shemegi. Huwezi kukataa mimi sikukubali shemegi. Kama dada akakubali, wewe kubali tu kumuita shemegi. Kwa hiyo hii inaitwa al-khilafa al-qahriya, ule utawala wa mabavu. Wametokea waasi, wameipindua nchi, wakachukua uongozi. Kwa hiyo wanapochukua uongozi, wanapojitangaza sisi ndio viongozi, na kweli tunaona wamewaua hawa wengine, wamewatimua, hao ndio watakaokuwa viongozi wetu. Kwa hiyo anasema wa intaamara alaikum abdun, labda itokee kwa namna hiyo, kuna mtumwa akaivamia nchi akapindua serikali, yeye akawa ndio yuko kwenye kiti cha rais, akasema mimi ndio rais, lazima tumtii. Ijapokuwa hii kutokea tena kwa mtumwa ni kama vile hakuna historia hiyo. Lakini wengine wakasema katika kueleza maana ya haya maneno wa intaamara alaikum abdun, kinachokusudiwa si ule uongozi mkubwa, ni uongozi mdogo. Labda mmepangiwa safari au jeshi mnakwenda kupigana sehemu fulani, au mmepangiwa majukumu fulani, mkaambiwa amiri wenu ni huyu, hata akiwa mtumwa mnatakiwa kuwa wasikivu kwake, mnatakiwa kuwa watiifu. Kwa hiyo ala kulli hal, maneno haya akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuonyesha umuhimu wa kumtii kiongozi, na kwamba kumtii kiongozi ni suala muhimu sana katika jamii yoyote. Likipatikana hilo swala ni sababu ya amani, likikosekana basi amani itabaki kuwa ni ndoto tu. Ndio maana akaelekeza alayhi salatu wasalam, mnapokuwa tayari mmeshajitegemea, mna uongozi wenu, akaja mtu anataka kuwavuruga nyote, mnatakiwa mumchangie huyo mtu. Taban katika sheria ya Uislamu hakuna kitu kinaitwa upinzani. Yaani official kabisa kuna upinzani upo na unajulikana, hamna hicho kitu katika sheria ya Kiislamu. Anapopita mtawala yoyote ambaye ananyoosha kidole anataka kumpinga, anakatwa yeye na kidole chake. Lakini kwenye utawala wa kidemokrasia upinzani upo na ni kitu rasmi kabisa kinajulikana kwamba hawa ni wapinzani wetu. Yaani hawa wapo kwa ajili ya kutupinga sisi. Lakini katika sheria ya Allah hakuna kitu kinaitwa upinzani. Pakishakuwa na mtawala, hata kama humkubali utashughulikiwa. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili, uwe mpinzani ushughulikiwe au uonyeshe utiifu, tuende pamoja. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Taban ukiangalia hata historia, upinzani ulikuwepo katika uhalisia, ijapokuwa katika sheria upinzani huwa haukubaliki. Kwa hiyo ikitokea tumewekewa mtawala kwenye shughuli ndogo ndogo, kiongozi ambaye ni abdi, ni mtumwa, basi tunatakiwa tumtii. Wakasema na hii ndiyo maana ya hadithi hii, wa in ta'ammara alaikum abdun, hata kama atakayekuwa anatawala na kusimamia mambo yenu ni mtumwa, kuweni wasikivu kwake, kuweni watiifu kwake. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, katika wale aliyotuamrisha tuwatii ni pamoja na viongozi. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah, mtiini mtume na wale wenye mamlaka juu yenu, bimaana alulama wasalatin. Ulul amri wamegawanyika sehemu mbili, wanachuoni na watawala, wote tunatakiwa tuwatii. Lakini kuna siri, mwanachuoni na mtawala anatiiwa pale ambapo maelekezo yake hata kwenda kinyume na maelekezo ya Allah na mtume wake. Ndio maana kwenye kumtii Allah limetumika neno atiu, kwenye kumtii mtume limetumika neno atiu, lakini ulul amri halijarudiwa hilo neno. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul, hajasema wa utiu ulil amri minkum, imekuja tu wa ulil amri minkum, maana yake watiini wale viongozi wenu, lakini pale ambapo wanayoamrisha yatakuwa yanaendana na taa ya Allah na taa ya mtume alayhi salatu wassalam. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika watakaojaliwa maisha miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, wataona ikhtilafu nyingi. Ikhtilafu nyingi kuanzia ikhtilafu katika kuwatii viongozi, lakini ukirudi nyuma ikhtilafu vile vile katika taa ya Allah na ikhtilafu kwa ujumla katika mambo ya dini. Watu watakuwa makundi na mapote mbalimbali, watakhtalifiana hata katika vile ambavyo havihitaji kukhtalifiana. Na lugha aliyotumia Mtume maana yake ni kwamba hili wala halitachukua muda kudhihiri. Ndio maana akasema fasayara, hajasema fasaufa yara. Fasaufa inawezekana ingechukua muda, lakini fasayara ataona muda mfupi ujao. Ndio maana baadhi ya makundi yaliyopotea mengine yalianza kudhihiri masahaba wakiwa wapo hai. Mfano al-Qadariyya alladhina yaquluna anna al-amra unufun wa anna Allah la ya'lamu al-umura hatta taqa. Hawa wanaitwa Qadaria, wanasema Allah hakuna anachojua mpaka kitokee katika maisha yetu. Allah hajui tutafanya nini baada ya muda huu mpaka sisi tufanye. Kundi limepotea hili, lilidhihiri masahaba wakiwa bado wapo hai, na makundi yataendelea kudhihiri kama alivyosema alayhi salatu wassalam, umma huu tutafarikiana mpaka makundi 70 na ngapi? Ha? 73. Yote motoni isipokuwa kundi moja, ni wale ambao walishikamana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika yule ambaye ataishi umri kidogo miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi. Kwa hiyo bid'a mbalimbali zilianza kudhihiri, masahaba wangali hai walianza kuona bid'a. Abdullah ibn Mas'ud aliwahi kuwanasihi watu ambao walijiweka makundi, wameweka vilima hivi vya mawe, changarawe, si kokoto, wala kiongozi anawaambia sabihu mia, semeni subhanallah mara 100, wanahesabu subhanallah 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 subhanallah, halilu mia, la ilaha illa Allah mara 100, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, wanahesabu kama vile tasbihi tunayoita siku hizi. Akamwambia, jamani, haya yameanza lini haya kutumia mawe tena? Mbona hata nguo za mtume nyingine hazijaoza zipo, na vyombo vyake vingine havijachakaa bado vinatumika. Hivi vitu havikuwepo zama za mtume. Yeye ni muda mfupi tu mtume kafajuzi, mshaanza hivi vitu vya ajabu ajabu. Kwani ilikuwaje mtume watu walikuwa wanaleta tasbihi kutumia mkono? Subhanallah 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 subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah. Na hii tumieni mkono. Mambo ya mawe haya bado mapema sana jamani, juzi tu kafa mtume. Mbona mna haraka namna hii kuingia katika mambo ambayo hajayafundisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo ikhtilafu zilianza tangu muda huo. Sasa hivi tuna ile ya zamani ile ya una calculate hivi, wenyewe tunaita tasbihi. Tasbihi ni kusema subhanallah, lakini tuite hivyo hivyo tasbihi. Na watu wanazitumia vibaya maskini, kabla ya kujua zinafaa au hazifai, lakini wengine wanatumia kwa mazoea, yani wanazungusha tu hivi, wala hasemi kitu. Au inawezekana anatia hata story, au mdomoni kuna karanga, anakula karanga, lakini huku anakizungusha. Idhana vipi? Ai, ukishazoea wewe najihesabu automatic yani. Kwa hiyo unazungusha tu hivi vichangarawe, inajiandika huko mbele ya Allah kama ni subhanallah. Kuna vile vimashine navyo pia vya kuhesabu vile, unafinya tu. Yaani wala uzingatii hesabu. Wewe shughulika na yako, sema tu Subhanallah, subhanallah, wewe kifinye subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yaani tunazidi kutolewa katika ule umakini wakati tunaleta adhkar. Baadhi ya wanachuoni hivi vitu wamevikataa kabisa, wengine kidogo wamelegeza wakasema kana mtu anatumia kama kifaa tu bila kuitakidi kwamba akitumia hiki eti ndo katumia njia nzuri zaidi, hakuna ubaya. Lakini khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutumia mkono ndio bora zaidi na ndio sunna, wala hakuna shaka katika hilo. Fa innahu man ya'ish minkum fasara ikhtilafan kathira, watakaoishi miongoni mwenu wataona ikhtilafu nyingi sana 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 sana. Na mpaka sasa tunazishuhudia watu jinsi wanavyofarikiana katika dini. Huyu leo kaibuka na hili, kesho kutwa mwingine anaibuka na lile. Wakati huo nini tufanye? Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin, shikamaneni na sunna zangu, sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Kushikamana na sunna za Mtume kuna kinga kutokana na ikhtilafu na bid'a nyingi. Fa alaikum bisunnati. Kwa hiyo panapotokea sintomfahamu, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, uliza Mtume anasemaje? Anachokisema Mtume kiwe ndiyo msimamo wako. Wa sunnati alkhulafai rashidin, lakini sunna vile vile ya makhalifa wangu waongofu walioongoka. Na hapa wanaoingia ni mbabi aula ni alkhulafau alarbaa, kama sio alkhulafau alkhamsa, Abu Bakr Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na Al-Hasan ibn Ali, khamis al-khulafai ar-rashidina. Shikamaneni na sunna zangu na mienendo ya hawa watu, sababu ndio watambuzi zaidi wa karibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ili muweze kuzielewa sunna zangu, angalieni hawa walizielewa vipi, na nyinyi fanyeni kama walivyofanya wao kwa mujibu wa maelekezo yangu. Sasa hivi kumezuka vikundi vingi vingi, na Sheikh Al-Alama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen wakati anasherehesha hii hadithi akasema kuna kikundi kimoja sasa hivi kinaitwa Hizbu Salafiyin. Hizbu As-Salafiyin, kundi la masalafi wanajiita hivyo. Wajibu kwa kila Muislamu kufuata manhaju salafi salih, mwenendo wa wema waliotangulia. Lakini sasa hivi kuna Hizbu As-Salafiyin, ni kundi tu, yani ukishasema niko na nyinyi basi wewe ni katika wao, hata kama huendani na misingi ya kitabu na sunna, lakini ile kusema ana ma'akum khalas anta ala sunna. Hutaki kujifundisha dini madamu niko na nyinyi mwana sunna. Unavuta sigara mwana sunna, unafanya hivi mwana sunna, unafanya kile mwana sunna. Kwa nini? Kwa sababu uko na fulani. Hatujafikia hatua hiyo. Sisi rejea yetu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwa mwana sunna ni kufuata maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hata kama wewe ni daktari, lakini kama taltazimu bilkitabi was sunna, wewe ni mwana sunna. Hata kama wewe ni mkulima katika shughuli zako, sio lazima useme mimi nimeungana na fulani, mimi niko na fulani, sababu utambulisho wa sunna siku hizi ni watu, sio mtume tena. Mtu akisema mimi salafi, kawaida siku hizi anaulizwa wewe salafi gani? Na ili aeleweke aseme mimi ni salafi wa shekhe fulani, sio wa mtume tena. Mtume hatoshi sasa hivi katika utambulisho. Wewe ni salafi, salafi gani wewe? Mimi salafi wa shekhe fulani. Yule yuko sawa, wewe salafi kweli. Huu si ukadiria hii. Makadiria ndio walikuwa wanatambulishana hivyo. Hawa kadiria gani hawa? Hawa Abdul Qadir Jilani. Hawa kadiria gani? Naqshbandia. Yani utambulisho wao unaishia kwa mashehe zao. Na hao wanaojiita masalafi utambulisho wao pia unaishia kwa mashehe zao. Masalafi fulani wamepinda, masalafi fulani wamepinda, washehe fulani wamepinda, washehe fulani ndio walionyooka. Mwanzo kweli ilikuwa salafi manhaj rasulillah, siku hizi Rasulullah alishafutwa, inaishia tu kwa mashehe. Au mtu akikwambia salafi siku hizi hakuna umuhimu wa kumuuliza salafi gani, na yeye katika kujibu anasema washehe fulani na mashehe zao wanasikia wamekaa kimya. Inawezekana ukadiria ukawa na nafuu kuliko usalafi wa namna hii.
Nasalullaha salama. Kuna mmoja alishatiwa katika bid'a kisa pita hii misikiti ya mjini, kila msikiti anatoa hutuba. Yaani haeleweki, utafikiri mtu anayetafuta kuni usiku anaweza akachukua mpaka nyoka. Hatibu laili. Kwa hiyo huyo ashakuwa mtu wa bid'a. Nasalullah salama. Fa alaykum bi sunnati, sunna za mtume ndio suluhisho, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, wanaoyafanya masahaba. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametuelekeza pia al-khulafa ar-rashidun tuyafanye kuwa ni rejea, ni kioo. Kuna mambo ameyafanya masahaba wakiwemo hawa al-khulafa ar-rashidun yanaonekana kuwa ni mambo ya kizushi. Abadan hayawezekani au haiwezekani kuwa ni mambo ya kizushi, kwa sababu Bwana Mtume kawatetea na muongozo wao, mwenendo wao akauita sunna. Kuna mifano mingi mnaijua. Leo kunaambiwa kuna bid'a ya adhana ya tatu siku ya Ijumaa, adhana ya tatu ambayo inatangulia kuadhiniwa. Sisi tunaita adhana ya kwanza, alafu kuna kuja adhana ya pili juu ya mimbar, alafu adhana ya tatu ambayo ni iqama. Maana iqama pia inaitwa adhana. Hii adhana ya tatu aliongeza Uthman ibn Affan kwa sababu zilikuwa mbili. Adhana ya kwanza imamu anapokaa juu ya mimbar yaumul jumaa, adhana ya pili ni iqama. Kwa hiyo Uthman akaongeza adhana ya tatu ambayo inaadhiniwa muda wa khutba unapokaribia, kabla ya muda kufika, ili watu iwe ni wito wasogee, adhana iwakute hiyo ya khutba wakiwa wako msikitini. Wengine wakasema hii ni bid'a, haiwezekani. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ameikusanya Qur'ani kwenye msahafu mmoja, watu wakasema ni bid'a, hili halipo, sio bid'a. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu amekusanya watu waswali jamaa kwenye salatu tarawih. Tena yeye mwenyewe akasema hii ni bid'a nzuri, lakini bid'a alichokusudia ni bid'a kilugha, sio bid'a kisheria. Kwa hiyo baadhi ya watu wa bid'a wanapoombwa hoja kuhusiana na bid'a zao wanasema hata masahaba walifanya bid'a. Hapana. Katika watu wanaotambua dini ni masahaba, na masahaba wanajua kinachotufaa sisi kuliko sisi wenyewe tunavyojua kinachotufaa sisi wenyewe. Ndio maana Mtume akatuambia fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid, zing'ang'anieni kwa magego haya meno ya pembeni haya. Maana yake ni kwamba zishikilieni. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, lakini vile vile kaeni mbali na mambo yaliyozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani hakika kila lililozushwa katika dini linaitwa bid'a, yani jambo jipya halikuwepo. Taban haya ambayo yanaitwa bid'a ni mambo yanayohusiana na dini, lakini maendeleo ya kisayansi na teknolojia kuhusiana na maisha yetu mengine haya wala hayaitwi bid'a, na kama yataitwa bid'a ni bid'a kilugha. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni sababu ya kupotea. Nimeona niende haraka haraka kwa sababu tayari muda umesha taraddad. Tulikuwa tunaweza kusema mawili matatu kuhusiana na mtiririko wa al-Khulafa ar-Rashidun. Wako baadhi ambao wanawakataa baadhi ya makhalifa, tulikuwa tuashirie pia usahihi wao na baadhi ya dalili katika maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam zinazoonyesha kwamba hawa walikuwa na haki ya kuwa watawala kwa sababu moja au nyingine, lakini tayari tuko nje ya muda. Si vibaya tukamalizia walau na faida mbili tatu. Imekuja kwenye baadhi ya riwaya kwamba wasia huu aliotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada salati alfajri, baada ya sala ya alfajiri, na imekuja kwenye baadhi ya riwaya wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Riwaya hii nafikiri iko kwa Imam al-Baihaqi na baadhi ya maimamu wengine. Sisi tuliyosoma ni hii ambayo ipo kwenye kitabu chetu kupitia Al-Irbad ibn Sariya Abu Najih. Mawaidha haya yamesifiwa kwenye baadhi ya riwaya kwamba ni mauidhatun baligha, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mauidhatan baligha, mawaidha yaliyotugusa, yaliyojaa ufasaha na balagha, yanayozungumzia maisha yetu ya moja kwa moja.
Na mawaidha ambayo yatasifika katika uzuri ni yale maisha au mawaidha yanakwenda kugusa maisha ya wale unaozungumza nao, lakini vile vile iwe ni kwa muda sahihi kwa kile unachokizungumza na watu sahihi ambao unawazungumzia ama unasema nao. Kwa hiyo unatakiwa upatie katika maudhui, katika mada yani, upatie katika kipindi, lakini upatie kwa wale ambao unawawasilishia. Lakini pia katika alama za mawaidha mazuri, yasiwe marefu mpaka unamaliza watu wanaulizana ulianzaje. Na kuna mtu anaweza akaongea mpaka sasa mmechoka, mnamtazama tu hivi. Yaani akili zimeshakataa kupokea kitu kipya, lakini bado anapiga dozi, anakung'uta tu. Hapana. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema inna tula alkhutba au tula salati wa qisara alkhutba ma'innatul fiqh, maana ya maneno ya Mtume. Swala ndefu mfano katika swala ya Ijumaa na mawaidha mafupi ni dalili ya uelewa wa mzungumzaji. Kwa refusheni sala, punguzeni mazungumzo. Inna min albayani la sihra, hakika katika kubainisha kuna maneno yana athari kama vile uchawi ulivyokuwa na athari. Maana yake unapozungumza na watu, fupisha mazungumzo yako, lakini yale ni maneno ambayo yana afya. Kama nusu saa, nusu saa umemaliza. Kama robo saa, robo saa umemaliza. Leo kuna khutba, yani utafikiri ni mechi dakika 90 sio. Yaani mtu anajiandaa kabisa kwamba kabla ya khutba anakunywa kahawa, angalau aweze kujizuia mpaka khutba imalizike. Na wengine wanaachwa katikati. Hizi khutba zinachosha. Khutba inatakiwa iwe fupi kadri ya vile inavyowezekana. Mazoea ya khutba ni nusu saa, lakini tukiweza kupunguza hata chini ya nusu saa fabiha wa ni'ma, ili uzungumze kitu kidogo, lakini uwe mzungumzaji mahiri, ujumbe ufike kwa watu, watu waondoke na kitu, kiasi ya kwamba mkikutana nje ya msikiti mtu anaweza kukupa mukhtasari wa khutba. Lakini leo kuna mtu atazungumza yani mpaka anamaliza, ukiulizwa kasemaje, unaanza kukuna hivi kichwa huku, yani unavuta memory, hukumbuki yani, sababu haja kuandalia mazingira ya wewe kukumbuka. Kwa hiyo katika wasifu wa uzungumzaji mzuri ni mazungumzo kuwa mafupi, lakini pia uzungumze lugha ambayo unaozungumza nao watakuelewa. Inawezekana wewe ni msomi kupitiliza, lakini unazungumza na sisi ambao level yetu ni darasa la 7. Sasa hebu tumia lugha ambayo tutakuelewa, usije kutuonyesha usomi wako. Kuna watu ndio hivyo, yani akiongea hata kama anaongea na watu wa kawaida, basi ataweka mavoka ili mradi aingie atoke. Eh bana, msomi huyu, msomi lakini hatujamuelewa. Yaani wewe unazungumza na sisi Waswahili wenzako, nusu ya mazungumzo yako umetumia Kizungu na hakuna alienda shule hata. Kweli tutasema msomi, maana yake usomi wa Tanzania ni kuchanganya lugha, sio kuongea lugha moja. Memega kidogo Kiswahili, memega kidogo Kimombo. Sasa unatuchanganya sisi wasikilizaji, lakini ili mradi tu ukitoka, bana yuko vizuri jamaa anapiga Kimombo si mchezo, hamna kitu. Yaani ukishaona mtu hajulikani anaongea lugha gani, maana hakuna lugha anayojua. Speech ya nusu saa kaweka kidogo Kizungu, tena ni rasmi hiyo, kaweka kidogo Kizungu, kaweka kidogo Kiswahili. Sasa mzungu au Mswahili? Na hiki kitu mimi nafikiri kipo kwetu tu. Wewe ulishaona mzungu anatoa mazungumzo anatia na Kiswahili? Eh? Ulishaona? Leo mpaka viongozi wakuu yani akiongea sijui kwa nini lazima atatia lugha ambayo sio lugha yetu. Mbona wale wenzetu kule hawatii lugha ambazo sio zao? Akizungumza hata masaa matatu ni lugha yao ambayo inaeleweka kwao tu. Lakini sisi bana sijui tumerogwa wapi. Mimi kuna vitu wanajiuliza sipati majibu, mtanisaidia. Kwa mfano, nyinyi mliosoma nisaidieni. Kuna siri gani huwa? Unaweza ukakuta gari inapita imeandikwa RC. RC maana yake nini? Eh? Kizungu hicho, maana yake mkuu wa mkoa. Alafu ya waziri Kifupi chake inaandikwaje? Ha? Waziri. Wanaandikaje waziri? W. Waziri si minister. Lakini waziri anasomeka Kiswahili, eh? Mkuu wa mkoa anasomeka Kizungu. Yaani kwa nini kwa mfano? Basi kama tumeamua kwenda uzunguni, hivi vifupi vyote tutumie Kizungu. Kama mkuu wa mkoa tuandike MM, sio? Itakuwa hivyo? Mkuu wa mkoa kwa mfano. Waziri ibaki hivyo hivyo waziri. Lakini mkuu wa mkoa RC, waziri W. Huyu Mswahili mwenzetu, huyu mzungu. Yaani ndio picha ambayo iko hata katika mazungumzo yetu, yani ukizungumza lazima uchanganye. Kwa hiyo tubaki katika lugha moja. Huu ndio ufasaha wenyewe. Kama wewe Mswahili unazungumza Kiswahili, kama unazungumza lugha nyingine basi ubaki kuwa unazungumza lugha nyingine. Lakini ashahid mpaka tumefika huko, maana yake ni kwamba ili uzungumze mazungumzo ambayo tutasema umefikisha ujumbe kwa balagha, uzungumze lugha ambayo unaozungumza nao watakuelewa. Khatibu nnasa bima yafhamun, zungumzeni na watu kwa level ambayo watu watawaelewa. Kama sisi ni wazungu, zungumza na sisi Kizungu, eh? Kama sisi ni Waswahili, zungumza na sisi Kiswahili. Kutuchanganyia lugha ni ishara ya kufeli, kwamba Kiswahili chako hakikutoshi, Kizungu chako pia hakikutoshi, kwa hiyo ukaamua kubaki hapo hapo katikati. Lakini ajabu viongozi hawa wakienda huko nchi za nje, kama ndo kila mtu anazungumza yake, ataongea Kiswahili kitupu, hatini neno la Kizungu hata moja. Watu wamevaa maiki huko sio wanatafsiriwa, lakini akiwa na sisi Waswahili wenzake anatupeleka nchi za nje. An Abi Najih Al-Irbad ibn Sari radiyallahu anhu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam maw'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Anasimulia Abu Najih Al-Irbad ibn Sariya anasema alitupa mawaidha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, mawaidha ambayo nyoyo zetu ziliingiwa na hofu, macho yetu yakadhubujikwa na machozi. Fakulna, tukasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in fausina, haya mawaidha ni kama vile ya mtu mwenye kuaga tuusie. Akawahusia kwa kuambia usikum bitaqwallah azza wa jalla, na kuhusieni ucha Mungu, wa sam'i wa ta'a, usikivu na utiifu kwa viongozi wenu. Wa intaamara alaykum abdun, hata kama atakayekuwa mtawala kwenu ni mtumwa. Fa innahu man ya'ish minkum, hakika yule ambaye ataishi umri kidogo miongoni mwenu, fasara ikhtilafan kathira, muda si mrefu ataona ikhtilafu nyingi na tofauti nyingi. Fa alaykum, muda huo lazimianeni, bisunnati, na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa waongofu waliongoka, addu alaiha bin nawajid, zing'ang'anieni kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, najiepusheni na mambo yaliyozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani hakika kila kilichozushwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni sababu ya kupotea. Hadithi imepokea al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi, akasema al-Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.